Dozen Selection.
Eyo, eyo, ni aje, what's poppin'? Mimi naitwa Daboy, hii hapa ni Dozen Selection. Karibu kwenye Entertainment Infos, na leo na taarifa kumuhusu Harmonize kutokea Konde Gang. Unafahamu fika kabisa kile ambacho kimetokea siku ya Ijumaa, siku ya tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2022. By the way, Harmonize ilisemekana kwamba amepandisha billboard, oh my god, kupitia kwenye mitaa fulani vya Kinondoni, ikimuonesha yuko karibu zaidi na Kajala aliyekuwa mpenzi wake. Sasa picha hiyo bwana imezua maswali mengi kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali kwamba nini ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Kupitia kwenye mitandao hiyo hiyo ya kijamii ikimuonesha mtu kama Baba Levo ambaye ametoa reaction yake kwa Kajala akimwambia kwamba usikubali na akamtagi pale, huku kukiwa pia na picha nzuri sana ikimuonyesha Kajala akiwa ametaradadi kwenye posti hiyo ya Baba Levo. Lakini pia moja kati ya story hizo hizo ambazo zilisababisha maswali mengi kutoka kwa watu ni kuhusiana na namna ambavyo Insta story ya Harmonize Konde Boy ilivyokuwa imejaa ujumbe tofauti tofauti ambazo zikimuhusisha Kajala. Moja kati ya ujumbe ulikuwa unasomeka kwamba you can see me happy or dancing, trust me I'm not happy 100%. Everyone knows in the gang I miss you. Hiyo ni moja kati ya Insta story post ambayo ilisomeka ikionyesha kwamba mshikaji kama hayuko sawa hivi, lakini pia baadaye akaja akatoa warning kwa Udaku Pages akisema kwamba Udaku Pages, najua kwa kiasi gani mmekuwa makini kusapoti when it comes to my music and biashara. Please stop posting about it. This is personal, sihitaji ushauri wala yeyote aone zaidi yake yeye. Amemtagi pale lifetime partner na akasema if you feel the same way fly back then. Umeona bana eh? Moja kati ya story ambayo by the way watu wengi sana wameizungumzia kwa upande tofauti, ikiambatanishwa pia na story ambayo imepostiwa muda mchache uliopita kimuhusu Kajala huyo huyo, ambayo hii ikisema kabisa na ikamtaja jina la Kajala, jamaa akiandika Frida take me back I'm sorry, kopa kopa fulani vina alama ya kuomba msamaha. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya story ambayo ikimhusu Harmonize pamoja na Kajala. Kuna chochote ambacho kinaendelea, watu wakihusisha pia na billboard ambayo imejaa imetapakaa maeneo ya Kinondoni pale, watu wakisema kwamba ni Harmonize ambaye ameipandisha. Umeona bana eh? Moja kati ya story kubwa mimi nakuletea hizi kupitia kwenye Entertainment Stories. Hii hapa ni Dozen Selection. Mimi naitwa Daboy. Unaweza ukanicheck kupitia Instagram kama daboy_official, utakuwa umetisha kinoma noma. Shout out kwa washikaji wote ambao wamesubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection. Nenda pale kasearch Dozen Selection, una subscribe afu una share kwa washikaji, inakuwa ni unyade. Don't go nowhere. Hii hapa ni Dozen Selection.